Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na katika mada isemayo maendeleo ya nchi ya Tanzania baada ya uhuru. Maendeleo ya nchi ya Tanzania baada ya uhuru. Tukianza na maana ya maendeleo. Maendeleo ni hali ya kutoka katika hatua duni kwenda hatua bora. Maendeleo haya yanapaswa kuzingatia haki za binadamu, mila na desturi zinazofaa, utamaduni na kulinda umoja wa kitaifa. Maendeleo hayo pia yanapaswa kuwa endelevu na yanayokidhi mahitaji ya kijamii inayohusika. Maendeleo endelevu ni yale yasiyoleta athari kwa kizazi kimoja. Maendeleo haya yanaweza kutokea katika nyanja mbalimbali za maisha kama vile uchumi, siasa, jamii na utamaduni. Maendeleo katika uchumi yanalenga mabadiliko ya kisayansi na teknolojia ili kurahisisha utendaji kazi, mfano uzalishaji mali mashambani, viwandani na migodini. Pamoja na nchi kukabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na kijamii zilizotokana na mfumo wa kikoloni, Tanzania imeweza kujiletea maendeleo kwa vipindi tofauti kuanzia mwaka 1961 hadi sasa. Maendeleo katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na kijamii yamegawanyika katika awamu kuu tatu. Moja, awamu ya mwanzo ni miaka ya 1961 hadi 1966. Awamu ya pili ni awamu kati ya mwaka 1967 hadi 1985 na awamu ya sasa ni miaka ya 1986 hadi sasa. Harakati za maendeleo katika awamu ya mwaka 1961 hadi 1966. Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha mpito cha kuondoa mifumo ya kikoloni baada ya uchumi na kuimarisha sera za nchi. Mara baada ya uhuru nchi haikuwa na uchumi imara. Hii ilitokana na kutokuwepo kwa miundombinu thabiti, viwanda na wataalamu wa kutosha, mfano uchumi, elimu, wahandisi, madaktari, wauguzi na wataalamu wa kilimo na mifugo. Tanzania ilibuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya maendeleo kiuchumi, kijamii, kisiasa na kitamaduni kama ifuatayo. Moja, maendeleo ya kiuchumi. Hiki kilikuwa ni kipindi cha mwanzo cha ujenzi wa uchumi baada ya Tanzania kupata uhuru. Serikali baada ya Tanzania kupata uhuru. Maendeleo ya kijamii. Huduma nyingi za kijamii kama vile huduma za afya, elimu, maji na umeme zilipatikana kwa uchache. Huduma hizi kwa sehemu kubwa zilikuwa ni zile zilizoachwa na wakoloni. Pia zilikuwepo huduma za afya na elimu zilizotolewa na madhehebu ya dini. Huduma za kijamii kama vile shule, vyuo, hospitali na zahanati zilikuwa chache ikilinganishwa na idadi ya watu. Maendeleo ya kisasa ya kisiasa. Maendeleo ya kisiasa kati ya mwaka 1961 hadi 1966 yalihusu hatua mbalimbali katika kujenga taifa jipya la Tanzania baada ya uhuru. Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa utawala wa Waingereza tarehe 9 Disemba 1961. Mara baada ya kupata uhuru, hatua ya kwanza, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujiuzulu wadhifa wake kama waziri mkuu wa Tanganyika mwezi Januari 1962. Hatua ya pili ni kukabidhiwa madaraka kwa Waafrika, ambapo madaraka mbalimbali serikalini yalikabidhiwa mikononi mwa Waafrika kutoka kwa wazungu. Hatua ya tatu ilikuwa uchaguzi mkuu wa rais. Maendeleo ya kitamaduni. Katika kipindi hiki serikali ilijitahidi sana kusimamia utamaduni wa Mtanzania katika mfumo mzima wa maisha, mfano mavazi, chakula, burudani na hata Kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa kwa lengo la kuunganisha jamii zote nchini kwa lugha moja. Changamoto zilizokabili harakati za maendeleo awamu ya mwaka 1961 hadi 1966. Licha ya mafanikio ya maendeleo yaliyopatikana mara tu baada ya uhuru, kulikuwa na changamoto mbalimbali zinazokabili juhudi hizo za maendeleo. Moja ilikuwa ni uhaba wa viwanda ambavyo vitasindika malighafi zinazozalishwa nchini. Mbili, uhaba wa masoko ya ndani na nje kuuza bidhaa hizo zinazozalishwa nchini. Tatu, elimu ambayo ilitolewa haikukidhi mahitaji ya Watanzania wakati huo. Nne, uhaba wa walimu na miundombinu mibovu ambayo ilisababisha kuwa na watoto wachache shuleni na watoto wengi walio katika umri wa kwenda shule waliachwa bila elimu. Tano, uhaba wa huduma za maji na afya. Vituo vingi vya afya vilikuwa na uhaba wa vifaa vya maendeleo katika awamu ya pili ya mwaka 1967 hadi 1985. Maendeleo ya kisiasa. Maendeleo ya kisiasa katika mwaka 1967 hadi 1985. Kwa upande wa maendeleo ya kisiasa, Tanzania iliamua kupitisha sera ya ujamaa na kujitegemea. Sera hii ilipitishwa wakati wa Azimio la Arusha mnamo tarehe 5 Februari mwaka 1967. Lengo lilikuwa kuhakikisha kuwa njia kuu za maendeleo ya uchumi zinamilikiwa na raia wote kwa maendeleo yao. B. Maendeleo ya kiuchumi. Katika kipindi hiki serikali ilimiliki njia zote kuu za uzalishaji na uhamasishaji, utekelezaji wa sera na mikakati ya maendeleo, kuondoa utegemezi wa uchumi. Kwa hiyo serikali ilishirikiana na raia kuleta maendeleo ya kitaifa. Serikali pia ilianzisha na huhimiza vyama vya ushirika. Serikali ilianzisha na kukuza viwanda mbalimbali ikiwa ni pamoja na viwanda vya nguo kama vile Mwatex Mwanza, Mutex Musoma, Kilitex Arusha na Urafiki Textile Dar es Salaam. Serikali ilianzisha mashirika ya umma na benki, kwa mfano Benki ya Taifa na Biashara NBC, Benki ya Ushirika na Maendeleo Vijijini, Maendeleo ya Jamii. Kulikuwa na maendeleo mbalimbali ya kijamii kufuatia Azimio la Arusha la mwaka 1967. Tamko hilo lilisababisha kutaifishwa kwa huduma za kijamii ambazo zilimilikiwa na watu binafsi au taasisi za kidini. Huduma za kijamii zilitaifishwa zilijumuisha shule, vyuo vikuu na hospitali. Lengo lilikuwa kuboresha utoaji wa elimu na huduma za afya kwa watu. Elimu ya msingi ilikuwa ya lazima kwa kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule. Tanzania ilipitisha sera ya elimu ya kujitegemea kama mkakati wa kutekeleza Azimio la Arusha. Mnamo mwaka 1974 serikali iliidhinisha utoaji wa elimu bure kupitia Azimio la Musoma ambalo lilikuza elimu ya msingi kwa wote UPE. Hatua nyingine ya maendeleo ya kijamii ilikuwa ni kuanzishwa kwa vijiji vya ujamaa kutoka 1968 hadi 1973 na baadaye vijiji vya maendeleo kutoka 1973 hadi 1976. Maendeleo ya kitamaduni. Mabadiliko ya maendeleo yalienea kote nchini. Kwa hivyo jamii nyingi za Kitanzania zilikumbatia utamaduni na upendo wa Kitanzania kwa watu wote. Kiswahili kiliimarishwa kama lugha ya taifa iliyounganisha zaidi ya makabila 120 ya Kitanzania. Kiswahili kikawa lugha ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi baada ya kutambua umuhimu wa Kiswahili kwa Watanzania. Serikali ilianzisha Baraza la Kiswahili la Kitaifa BAKITA kwa maudhui ya kukuza na kuendeleza lugha hiyo. Kipindi hiki pia kilishuhudia kuanzishwa kwa Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA kwa lengo la kukuza na kuendeleza sanaa ya Tanzania. Mtindo wa mavazi ya Kitanzania unaozingatia maadili na hadhi ya jamii ulikuzwa na watu walihimizwa kuvaa nguo za kitamaduni za Kitanzania kama kanga na kitenge. Vyakula vya jadi pia vilisisitizwa. Shughuli za michezo kama riadha, mpira wa miguu na mpira wa wavu zilitengenezwa sana katika kipindi hiki. Changamoto ambazo zilikabili maendeleo ya kitaifa katika awamu ya kati 1967 hadi 1985. Licha ya maendeleo yaliyopatikana katika awamu hii, Watanzania walikumbana na changamoto mbalimbali. Moja, Tanzania ilikumbana na shida nyingi za kiuchumi zilizosababishwa na mizozo ya uchumi duniani. Kulikuwa na bei kubwa ya mafuta katika mashirika katikati ya 1973 hadi 1979. Mbili, kuanguka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC mnamo 1977 kulilazimisha Tanzania kuanzisha mashirika yake ili kupata ukombozi wa kiuchumi. Tatu, vita vya Kagera kati ya Tanzania na Uganda ambavyo vilidumu kutoka mwaka 1978 hadi 1979 pia viliathiri vibaya uchumi wa nchi hiyo. Nne, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na Benki ya Dunia WB kati ya mwaka 1979 hadi 1985 walisitisha msaada wa kifedha kwa Tanzania kwa sababu nchi ilipinga masharti ya marekebisho ya kimuundo. Awamu ya maendeleo ya sasa kutoka 1986 to date umejikita katika kushughulikia shida zilizokuwepo katikati ya miaka ya 1970 hadi katikati ya miaka ya 1980. Maendeleo pia yamejikita katika kuboresha maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani. Maendeleo ya kisiasa. Baadhi ya Watanzania walidai mabadiliko ya kisiasa kutoka kwa chama kimoja hadi mfumo wa vyama vingi. Harakati za mabadiliko haya zilianza mnamo 1985 baada ya 1992. Serikali ilisajili vyama 13 vya kisiasa vikijumuisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mkutano wa Kitaifa wa Ujenzi na Mageuzi NCCR Mageuzi, Chama cha Tanzania Labour yani TLP, Chama cha Civic United Front CUF, Chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM kilisajiliwa tena. Maendeleo ya kiuchumi. Tanzania ni mwanachama wa taasisi mbalimbali za kimataifa kama Benki ya Dunia WB, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, Shirika la Biashara Duniani WTO, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na pia Umoja wa Mataifa UN. WB na IMF waliweka masharti kwa Tanzania ili kutekeleza mpango wa kurejesha uchumi ERP ambapo ulipitishwa mnamo 1986 baada ya shida za kiuchumi zilizoanza katikati ya miaka ya 1970. Kupitishwa kwa uchumi wa soko huria ilikuwa moja ya matokeo ya mipango ya urekebishaji wa uchumi. Serikali ilibadilisha sera yake ya uchumi ili kutoa nafasi kwa utekelezaji wa sera ya ubinafsishaji nchini. Uwekezaji katika ujenzi na maendeleo ya viwanda, ubinafsishaji wa mashirika ya umma, viwanda na mashamba yalifanyika. Maendeleo ya kijamii. Kijamii, mchakato wa maendeleo ulilenga katika kuboresha huduma za kijamii kama vile afya, elimu, nyumba, maji na umeme. Katika sekta ya afya, serikali na mashirika binafsi yalijenga kuboresha hospitali, vituo vya afya na zahanati. Katika sekta ya elimu, shule zaidi za sekondari zimejengwa katika kila kata na hivyo kuongeza idadi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule za sekondari na vyuo vya juu ikiwa ni pamoja na vyuo vikuu na vyuo vikuu. Upanuzi na uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, ongezeko la idadi ya walimu na wahitimu. Maendeleo ya kitamaduni. Kipindi hiki cha demokrasia ya vyama vingi kimeambatana na upanuzi wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza, mashirika ya kijamii, maendeleo ya michezo, sanaa, ukuaji wa sayansi na teknolojia. Pia tuangalia changamoto zinazokabili mchakato wa maendeleo ya nchi kutoka mwaka 1986 to date. Namba 1, mapato yasiyotosheleza kutokana na mifumo duni ya ukusanyaji mapato. 2, kulikuwa na kutofaulu katika kukuza njia zilizobinafsishwa za uzalishaji kinyume na matarajio ya serikali. 3, kwa sababu ya kipato kidogo cha Watanzania wengi, raia wengi walishindwa kulipia huduma mbalimbali za kijamii kama vile elimu, afya, umeme, uchukuzi na maji. 4, kwa upande wa afya, serikali hulipa sehemu ya gharama ya huduma ya afya kwa raia ambao wamejiunga na mfuko wa kitaifa wa afya ya bima. 5, kuongezeka kwa pengo kati ya matajiri na maskini, njia zinazotumika kushughulikia changamoto na siasa za maendeleo. Serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kushughulikia changamoto za sasa za maendeleo. 1, kuanzisha mifumo thabiti na ya uhakika ya ukusanyaji kodi ambayo imepunguza upotezaji wa mapato. 2, serikali imeanzisha mifumo madhubuti ya kudhibiti na kufuatilia umiliki, uchimbaji madini na uuzaji wa madini. 3, ujenzi wa ukuta wa Mirerani ni miongoni mwa mikakati ya hivi karibuni ya kudhibiti magendo ya Tanzanite na ukwepaji wa kodi. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia zoezi letu kwa ufupi ambayo tutakuwa tukamishia somo letu kwa siku ya leo. Zoezi la kwanza naomba kujibu maswali yafuatayo: andika kweli au na kwa sentensi ya kweli na si kweli kwa sentensi isiyo ya kweli katika nafasi zilizo uliopewa. Tuna jumla ya maswali kama tunavyoona hapa katika ubao wetu. Tuna jumla ya maswali matano ambayo unatakiwa kuandika jibu lako. Kama ni la kweli utaandika ni kweli, kama ni si kweli utaandika si kweli. Na baada ya kuangalia maswali yetu haya ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kingine.